Na leo tumewaita ili mtusaidie kupeleka taarifa kwa umma pamoja na wafanyabiashara na wenye makampuni kuhusu kuongezwa kwa muda wa kuwasilisha taarifa za wamiliki, tunaita wamiliki wa manufaa wa kampuni. Nitafafanua hii dhana baadaye. Wamiliki manufaa wa kampuni au beneficial owners. Na kabla sijaeleza kuongeza muda wenyewe, naomba nieleze tu kwa kifupi kuhusu dhana hii ya umiliki wa manufaa katika kampuni. Kawaida hapa Tanzania kampuni zinapaswa kusajiliwa. Kampuni za biashara zote zinasajiliwa na wakala wa usajili wa biashara na makampuni wa BRELA kama unavyofahamu. Katika kusajili kampuni, mwenye kampuni anapaswa kutoa taarifa kadhaa ikiwemo majina ya wamiliki wa kampuni pamoja na wasifu wa hawa watu ambao wanamiliki kampuni, wanafanya biashara gani, iko wapi, mtaji wake ni nini na kadhalika na kadhalika. Lakini katika kutoa taarifa hizo, kwa sheria yetu ya awali ulikuwa hulazimiki kutoa taarifa za waliopo nyuma ya kampuni, tunawaita wamiliki manufaa. Ilikuwa hulazimiki kisheria. Kwa hiyo wale ambao wanakuja kusajili kampuni tunawatambua hawa hao, lakini uzoefu unaonyesha kwamba kwa kweli katika wanaosajili kampuni na ambao wanaendesha kampuni na wanahisa, nyuma yao pia kuna wamiliki wengine ambao wananufaika na hizo kampuni. Wamiliki ambao kimsingi ndio wanaendesha kampuni, ndio wenye mtaji, ndio wanaotoa maamuzi mbalimbali, na kwa kiasi kubwa ndio wanaoendesha uwekezaji wenyewe kuhusu hii kampuni. Sasa Benki ya Dunia na taasisi zingine za kimataifa zimehimiza kuongeza uwazi katika swala zima la umiliki wa kampuni. Na uwazi huu ni muhimu kama njia mojawapo ya kuvutia wawekezaji, ili watu wajue kwamba kampuni zenu ambazo zinamilikiwa hapa ni nani hasa wanahusika na hizo kampuni. Lakini pia ni hatua muhimu katika swala zima la kuongeza ufanisi, lakini pia katika kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi. Kwa hivyo kama sehemu ya juhudi za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini na katika kuendelea kuongeza uwazi katika swala la umiliki wa kampuni na uwajibikaji, na kama jitihada viliweza kuendelea kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya fedha, lilipitisha marekebisho katika sheria ya fedha ya mwaka 2020, na pamoja na marekebisho mengine liliweka sheria ya kuwezesha upatikanaji wa taarifa za wamiliki manufaa, beneficial owners, katika kampuni ambazo zilisajiliwa hapa nchini. Kwa tangu wakati huo mwaka 2020, sheria hii iliweka utaratibu huo kwamba pamoja na wale ambao tunaona katika makaratasi, tuweke sheria ya kulazimisha kwamba tupate taarifa za wamiliki wengine katika kampuni hizi na wanufaika wengine wa kampuni hizi. Na katika kutekeleza sheria hii, na ilikuwa kupitia kifungu cha sheria 459A, tuliweza kutunga kanuni za kutekeleza sheria hii mwaka jana, mwezi Mei tulipitisha kanuni hizo ili kuwezesha utekelezaji wa sheria hii. Kwa hivyo kuanzia wakati huo makampuni yalipewa muda wa miezi 6 yawe yamewasilisha taarifa zao kuhusu umiliki manufaa. Na kwa kweli mwisho ilikuwa tarehe 31 Disemba mwaka jana. Bahati mbaya kutokana na changamoto mbalimbali ni makampuni machache sana yameweza kuwasilisha taarifa zao. Ni makampuni tunakadiria makampuni 14,026 ambao ni sawa na asilimia kama 14 tu makampuni yote ambayo tulikuwa tunatarajia yamewasilisha taarifa zao. Na wafanyabiashara wengi na wenye kampuni wameniletea maombi wakiomba waongezewe muda. Bahati nzuri wengi wamekubali na wamekiri umuhimu wa mchakato huu, lakini wameomba sana waongezewe muda kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hizo taarifa. Kwa hivyo nimewaita leo niwaeleze hilo kutokana na changamoto ambazo zimejitokeza na kwa kuzingatia maombi ya wafanyabiashara na wenye makampuni walioomba waongezewe muda kuwasilisha taarifa hizi, na kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa kifungu cha 459A, hususan kipengele cha pili.
Cha sheria ya makampuni sura 212, nimeamua kuongeza muda wa kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa beneficial owners kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2022. Kwa tunawapatia makampuni haya ambayo yameomba kwa bidii sana, tunawapatia muda wa miezi 6 waweze kuwasilisha taarifa zao, taarifa ambazo zinahusu wanufaika tunawaita wamiliki manufaa wa makampuni yao kwa mujibu wa sheria hii ambayo nimeieleza kuanza tarehe 1 Januari. Manake deadline yao itakuwa ni mwezi huu wa 6 mwaka huu. Sasa niwaombe tena wenye makampuni wasisubiri deadline, tafadhali sana. Hii ni kuanzia tarehe 1, wakati wote sasa wasilishe taarifa zenu, ili muda huo utakapofika tu tumehakikisha kwamba hili zoezi limekamilika kwa ujumla wake na kwa ukamilifu wake. Na nichukue nafasi sasa kuwaelekeza BRELA katika kipindi hiki waongeze, waendelee kutoa elimu na kuhamasisha umma kwanza waelewe kuhusu dhana hii ya umiliki manufaa na umuhimu wake na faida zake, na washirikiane na makampuni kutoa hii elimu ili kuhakikisha kwamba hapatakuwa na kisingizio kingine chochote cha kutokuwasilisha taarifa hizi mapema iwezekanavyo. Na niwahimize sana wamiliki wa makampuni wote kutekeleza matakwa haya ya sheria. Tumeitikia ombi lao na mimi nimelikubali, na sheria bahati nzuri inanipa mamlaka hayo. Nimeongeza muda miezi 6. Niwahimize tena watumie vizuri muda wa nyongeza, na sheria ipo wazi kwa yule ambaye hata wasi taarifa zake tatizo gani atakumbana nalo. Na katika kujenga mahusiano mema kati ya serikali na wawekezaji na wafanyabiashara, tumekubali tuongeze muda huu ili tuwape nafasi zaidi waweze kuwasilisha taarifa hizi, lakini baada ya hapo sheria itabidi itekelezwe kikamilifu.
Menrad Rweyemamu, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya makampuni na majina ya biashara katika wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA. Na kwenye hili swali la kwamba muda ukiisha, baada ya kipindi kikiisha ile cha miezi 6 aliongeza Mheshimiwa Waziri na kampuni bado ikawa haijatekeleza ili hitaji la kisheria, kuna aspects mbili hapo. Aspect ya kwanza ni kwamba sheria ya makampuni imeweka utaratibu pale ambapo mtu anachelewesha kuwasilisha taarifa. Kwa hiyo ukisoma kanuni za makampuni ni kwamba endapo mtu anapaswa kuwasilisha taarifa kwa msajili ndani ya muda fulani na ule muda ukapita, basi kila mwezi ambao anakuwa amechelewesha ile taarifa atalipia shilingi 2500 kwa kila mwezi. Lakini ukija kwenye swala la wamiliki manufaa kuna aspect ya pili. Pamoja na kupigwa hiyo faini ya 2500, endapo itatokea sasa kampuni hiyo imetokea ikatenda kosa au taasisi za uchunguzi zikachunguza zikabaini kwamba kampuni husika haikutoa taarifa za wamiliki manufaa na ikapelekea kampuni hiyo kupelekwa mahakamani na ikatambulika kwamba kampuni haikuleta taarifa za wamiliki manufaa au ilileta taarifa za wamiliki manufaa zisizo sahihi, zisizo za kweli, basi mahakama inaweza kaipiga faini kampuni hiyo adhabu ya shilingi milioni 5, kuanzia milioni 5 hadi milioni 10. Kwa hiyo scenario zilizopo ni mbili. Kuna scenario ya kiutawala ambayo ni ya kwetu sisi BRELA ya shilingi 2500 kwa kila mwezi. Kuna scenario ya kijinai pale ambapo kampuni itakuwa imefanya jinai na ikapelekewa kushtakiwa mahakamani na kukutwa na hatia, basi kuna adhabu ya kimahakama ambayo ni milioni 5 hadi milioni 10. Ni changamoto zipi zimepelekea kuleta dhana
Endelea jibu kuhusu nani takwimu za makampuni.
takwimu za makampuni, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba tunazo kwa sasa hivi unajua makampuni yako mengi. Kuna makampuni ambayo ni active, kuna makampuni ambayo ni dormant. Yaani yamesajiliwa huko zamani, mtu alisajili kwa lengo fulani na lengo fulani na akafika mahala ambapo hakufanikiwa ile lengo akaamua kuabandon hiyo kampuni. Kwa hiyo takwimu, exact takwimu ni ngumu, lakini kwa takwimu ambazo tulizonazo za makampuni ambayo ni active ni 140,000. 100,000 na ndio hiyo percentage ambayo tumehesabia kwenye hili swala. Na kwa sasa hivi naomba niwahimize watu wenye makampuni. Sisi kwa kufahamu kwamba kampuni ni active au ni dormant au ni active, tunafahamu kupitia zile submission ya annual returns. Makampuni lazima kila mwaka zilete taarifa za mwaka. Kwa hiyo tunawahimiza ni kwamba sisi ukituuliza, ukimuuliza msajili kwamba kampuni ngapi ziko active, Ni zile ambazo zinaleta taarifa za mwaka, za kila mwaka, kwamba ofisi yangu iko hapa, wamiliki wangu wa hisa bado ni hawa na hawa na hawa. Kwa hiyo hizo tuna estimate ziko kwenye 140,000. Lakini tunayo makampuni mengi kwenye register ambayo hayaleti hizo taarifa za mwaka. Kwa hiyo in a way ni kwamba hayo makampuni tunayaregard kama dormant. Na nafikiri huko mbele ya safari kuna tayari tuna mchakato unaendelea ambapo tutatoa list ya kampuni zote ambazo tunaziona sisi ni kampuni mfu, dormant companies, ili kama wale wamiliki wanaona bado zipo, basi waje kwa msajili waweze kuuisha taarifa zao na kuleta hizo annual returns zao. Kwa hiyo kwa sasa hivi kampuni ambazo ziko active ni kampuni 140,000.
Nadhani hayo yaliyobaki ya kwangu yalete hapa. Labda sio ana cha kuongezea kidogo.
Ya, mimi ni kwenye msisitizo tu la idadi ya makampuni pale. Unajua makampuni ni sawasawa na binadamu. Ukitaka kusema sensa ya Watanzania, yani hata sasa hivi tumekaa hapa, kuna kampuni zimesajiliwa leo hii. Kwa hiyo kutoa specific data ni lazima uende useme as at tarehe fulani. Sawa jamani? Ndio maana tunasema kwamba kampuni tulizonazo ni zaidi ya 140,000. Kama tunavyosema Watanzania tuko zaidi ya 60,000. I mean zaidi ya milioni 60. Sawa. Kwa hiyo lakini ukitaka specifically as at tarehe ngapi, tunazo hizo takwimu. Sawa.
Mambo machache niongezee yale ambayo, moja, changamoto gani kabla ya sheria? Na kama nilivyosema awali, muhimu sana hapa, nataka kuongeza uwazi kuhusu umiliki wa kampuni. Hatutaki tena umiliki wa kampuni wa chini chini, na hiyo ni standard ya kidunia. Kwa mujibu wa Benki ya Dunia na uzoefu ambao upo, ni jambo zuri kuwa na uwazi, inasaidia kwenye uwajibikaji, lakini pia ni sehemu muhimu sana ya kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi kwa form zote. Kwa hiyo hii niona kwamba ni hatua muhimu ambayo kwa sisi kama nchi yetu tulichelewa kupitisha sheria, lakini nchi nyingi zimeshapitisha na inafanya kazi na wafanyabiashara wenyewe wanaipenda. Ni kitu muhimu sana kwamba kiwepo. Kwa hiyo tu ni kitu ambacho kinakubalika. Kasi ya kutoa taarifa, mbinu gani tutatumia? Kwa sababu muda wote mliopewa umeweza kusajili asilimia 14. Nadhani hii tuliyofanya leo ni moja ya mbinu. Huko nyuma hatujawahi kufanya, watu wengi walikuwa hawajui hata dhana yenyewe ya umiliki manufaa. Kwa hiyo nadhani muhimu sana kwenye mambo haya ni elimu. Ndio maana nimesisitiza BRELA, ili tusifike kwenye mambo ya sheria hayo ya kuchukuliana hatua, tutoe elimu, tutoe hamasa, watu waelewe. Wenye makampuni wengi na wafanyabiashara wakishaelewa umuhimu wake na faida zake na sheria inataka nini, wataweza kufanya hili jambo bila msukumo. Kwa hiyo tunaamini kwa kipindi hiki cha miezi 6 compliance itaongezeka sana, itakuwa ni kubwa. Tuna imani hiyo, lakini nimewahimiza BRELA badala tu kutumia press conference kama hizi, waengage wafanyabiashara wenyewe wenye makampuni, wawaite, waongee nao, wawaandikie kwa njia mbalimbali. Hili jambo nadhani ni muhimu, na sisi kwa upande wa wizara tutaendelea kusisitiza. Na niongeze kuhusu swala la takwimu. Takwimu ni muhimu sana. Takwimu ni muhimu sana. Mimi tangu niwe kwenye wizara hii, moja ya msisitizo wangu mkubwa imekuwa ni swala la takwimu. Ndio maana mwaka huu tumetoa sensa ya viwanda for the first time tangu mwaka 2013. Nadhani tulitoa hiyo taarifa kwenu. Tumetoa sensa ya viwanda mpaka kufikia Julai mwaka 2021. Na hiyo ni muhimu kama alivyosema, mpaka lini? Kwa sababu as we speak hapa kuna mtu anafungua kiwanda huko. Kwa hivyo tangu mpaka Julai 2021 tulitoa sensa ya viwanda Tanzania, idadi vikubwa, vidogo, vingapi, vikubwa na vidogo. Sasa nimeagiza wizarani kwangu tunafanya sensa ya makampuni nchi nzima. Na tulikuwa tumeagiza utaratibu uanze Disemba kwa muda wa miezi mitatu, naamini tutapata taarifa by end of February. Tutakuwa na sensa kamili ya makampuni, mangapi yamesajiliwa, mangapi ni hai, mangapi yapo dormant, yako wapi, yanafanya nini. Tunashirikiana na wenzetu wa NBS na BRELA wenyewe. Kwa hiyo ni jambo kubwa na wizara imelichukua. Kwa hiyo tutakuwa na takwimu nzuri sana kuhusu makampuni ya biashara hapa Tanzania katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Disemba mpaka February. Kwa hiyo mwezi wa tatu nadhani tutatoa taarifa concrete kuhusu swala Swala la makampuni.